Maana mtu mwenye maradhi ya mtapia mlo huwa anakula wala hana shida ya kula, mradi ale tu, atie mkono achezee chezee, kashiba. Akizunguka kidogo anasema mgeni ntileni tena chakula, atiliwe ale ale aondoke. Hivi ndio ilivyo. Sasa watu kama hawa wawe wanafukuzwa, wawe wanakataliwa. Tunatangaza wazi wazi, hawa midamu wazinifu wakatafutiwa wazinifu wenzao. Machangudoa wako tele huko. Kama watoto wa watu wanaona wana viuno vizuri, na machangudoa wako wenye viuno vizuri waende huko. Kama wana macho mazuri, machangudoa wako wana macho mpaka anatoka tongo. Kama wanaona wana midomo mizuri, basi wako machangudoa wana midomo wanayoitaka wataikuta huko midomo. Kama wameona watoto wa watu wamefanya figa 8, basi huko kuna figa 80 kabisa, na wende huko. Tunasema watu hawa wasikaribishwe majumbani, watu hawa wasipewe watoto wa watu kwa sababu eti wana pesa. Hawa ni wenye kuharibu. Ala innahum humul mufsidun. Mwenyezi Mungu anasema eleweni, hao ndo katika wenye kuharibu. Wao wanaonekana wanatengeneza, na hawa haoni tabu kutoa mahari hata ukisema milioni 20. Na wallahi wiki hafiki mtoto, anamwachilia mbali, utashangaa we. Hawaoni tabu hata mahari useme milioni 20. Anaenda mwambia mzinifu mwenzie, anasema bwana mambo yote bwana magumu, wamenipiga milioni 20 lakini kwa kitoto kile sikiachi. Milioni 20 nitazitafuta popote mpaka nkitie mkononi. Maana kile kitoto kigumu nikiendea kwa mambo ya laghai laghai, nimekinunulia simu, anasema mimi sitaki simu. Nimekikuta chochoroni, nimekiita kita, kinaenda mbio kishamba kweli kweli kile kitoto. Hicho mbio. Jamaa anamshtua, wale si watu wa dini bwana. We pale kama hujakiendea kwa ndoa kile hukipati. Anakuja mwambia mwenzio, bwana nishakiendea nimeambiwa milioni 20 lakini mpaka nkitafune. Maana zinaa wao wanaona ni kutafuna. Basi iko siku mtakuja tafuna meno ndani ya moto. Si leo mnaona zinaa mnatafuna? Au wengine wanasema ninafagia. Nakifagia, nishakifagia. Tena anasema jamaa nina bahati. Wewe una bahati ya zinaa we? Una bahati kwenye zinaa we? Nina bahati kweli kweli mie. Ikiwa mwanamke anasema nina bahati ya mabwana, mkizunguka wamenipenda. Wengine hujisifu, mimi sifiki hata nikitoka hapa mtaani sifiki mjini, nishachukuliwa na gari, mara kivespa hicho, mara sijui hivi, mimi wallahi nawaua. Unawaua kweli, maana utawarushia mpaka virusi vya ukimwi. Na wamaliza. Na nikiona mesi watu hawanitizami siku hiyo nabadilisha mwendo. Kuna wengine si walemavu lakini huenda mwendo ukasema mwanamke yule ana kilema. Basi tu huwavutia watu kwa zinaa. Basi akenda mara hunywa hivi, mara akenda hivi, mradi visa tu. Unasema huyu mwanamke kwani kawalini hivi? Hawa ndio ambao wenye mtandao wa zinaa. Mwenyezi Mungu tunakuomba tutoe kwenye dhambi hii na zinginezo ambazo wewe zinakukera na unazichukia, na itapelekea sisi twende tukaadhibiwe. Wala taqrabu zina, wala wasikurubie zina waja wa Allah. Enyi wenzangu nyinyi majini na wanadamu wenzangu, tunaambiwa nafsi zetu zisikurubie zinaa na madhambi mengine, lakini leo tunaizungumzia zinaa. Tumesema nyimbo zinapelekea zinaa. Tizama sikukuu watu wanavyofanya, viwanja ambavyo vinafanywa sherehe zaidi, music ndiyo sehemu yake. Watoto kupambwa, mtoto mdogo anapambwa. Chengine kinachosababisha watu kukurubia zinaa, Kupamba, mapambo, kwa sababu na ile imeitwa zinaa. Zinaa maana yake ni sehemu ambayo watu wanavutika kwa starehe na pambo pambo, lakini isivyo halali. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja zinaa nayo mvuto wake, ukuruba wake, mapambo na kuvaa mavazi yasiyofaa. Leo mtoto mfano anatoka nyumbani kwao akiwa na mapambo, awe mkubwa awe mdogo, anatoka na mapambo. Kitoto kidogo kinapambwa mpaka jamaa alokuwa na maradhi ya zinaa anasema midamu nimemkosa mama yake, namtia tengure yeye. Kitoto kinapigwa tengure chini, kikianguka baba la kilo 50 mpaka kilo 80 limemlalia kwenye kifua. Kitoto kidogo imekuwa kama kibiriti. Ataweza wapi mtoto? Na muda wake hajafikia kuyafikia hayo. Anamuharibu haribu huku, halafu eti akaa mama anasema he, jamani nye, babuni nye, watu wengine wabaya eh? Watu wengine makatili eh? Wa kwanza ulokuwa mbaya na katili ni wewe ulompamba mtoto. Katili wa kwanza, mbaya wa kwanza ni wewe, kitoto kidogo ukakipamba, umekitia shedo, ukakitia piko. Kitoto kidogo kimetua piko, kinakwenda kama kijitu kizima kifupi, utasema kimetiwa piko kitoto, na macho kinatembeza kama wale makumba uhange. Kitoto kimekuwa kama kijitu kizima na maneno yake yo, hey, sikukuu yangu, sikukuu yangu. Ah, jamaa naambia wewe kwa sikukuu utaipata tu. Wewe kitoto kidogo kama wewe haoni ule umri wakati huo, mzinifu anakuwa ananyang'anywa akili. Unafikiri anauona ule umri? Sema kwa wewe sijakuachia bado. Kaka nipe sikukuu. Ambia kaka yako mie. Mzinifu ana kaka na dada. Mzinifu hana kaka na dada, fagia tu. Oh. Kaka sikukuu. Njoo, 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 pita huko. Njoo, njoo chukue. Mbio, ingia mbio. Nitaonekana, kinaanza ile utoto utoto. Nitaonekana hakoni mtu, njoo chukue. Shilingi 10,000, njoo, njoo, njoo. Anaitwa mtoto kwa shilingi 10,000, njoo, njoo. Anaifuata ile, kila akiifuata anaingizwa ndani. Utafikiri uzi wa kaseti, anaambiwa njoo, njoo, anavutwa nayo, njoo, njoo, njoo. Anakuja akiingia anasema njaa jamaa na kibaka nishakipata. Na mzuri kuliko mama yako wewe. Mzuri kuliko mama yako. Leo hapa nitajitipa hapa. Anasema ukubwani ninaweza kuwa nikukose, basi hata udogoni unaweza kuwa wewe ushakuwa mkubwa, ameshakufa. Kwa hivyo hapa hapa nitafune. Halafu wanapiga kelele, jamani, watu wanabakwa, watu wanabakwa. Hawabakwi, hawabakwi, tunasema hawabakwi, wanajibakisha. Kuna viandalizi maalumu vya kusababisha watu wabakishwe, yani wajibake, wabakwe kwa sababu ya wabakwe wao. Kuna viandalizi maalumu mpaka inafikia pahala anabakwa mtu. Siku hizi ndo kuna hiyo kwamba watu wanateremka kila siku, wanakuja, wanajua Zanzibar kuna biashara ya zinaa. Usione watu wanaingia misikitini. Usione watu wanaingia misikitini. Kama litatoka taarifa, jamani, walioingia misikitini, wazinifu wote watoke nje, wabakia wanaobakia. Wallahi msikitini mweupe. Ukifanya mchezo msikiti mweupe, anaweza kabakia imamu, au wakati mwingine na imamu naye akarambwa, hayumo. Jamani, msifanye masahara. Sasa kuna vitu ambavyo vinavutia, vinakurubisha. Mwanamke ukiamua kujipamba, wewe umekurubisha zinaa na umeingia zinaa, na wewe utapelekea.